Hapo hapo na upande wa pili wamesema hiyo mechi hawaichezi tena na hawaijui tena hiyo mechi. Mechi imeishia hapo, wamesema hawachezi mechi na wanataka alama zao tatu.
Yanga wenyewe kama wanavyojiita kwamba wao ndio wenye nchi sijui na nini, lakini ifikie mahala ya mambo yakome. Kwa sababu gani? Taratibu zifuatwe. Yanga wasibembelezwe. Wala Yanga wanabembelezwa, yani wamekuwa kama mtoto, kama yai vile.
Simba anabembelezwa.
Wakisema hivi watu wanafuata, wakisema hivi wanafuata. Kwa hiyo ifikie mahala sasa mamlaka ya soka, mamlaka ya mpira isimame kwenye sheria. Hii habari kwamba kuna neno busara, tutumie busara, busara. Hivi ndio imetufikisha hapa tulipofika.
Masuala ya busara busara.
Busara hizi ndio imetufikisha hapa tulipofika, kwa sababu kama ingekuwa hakuna neno busara, si busara, si busara, Yanga wasingezuia Simba kufanya mazoezi pale, kwa sababu wangeogopa. Ziwekwe kanuni na sheria kali. Kwamba wewe ukifanya hivi basi unapokonywa pointi, unashushwa daraja. Yaani bila kuangalia, unaambiwa ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, hutamuua kwa sababu atakavyolalamika na kukupigia magoti na kulalamika. Lakini kama mamlaka ya soka itaacha ubabaishaji, mimi nadhani mambo haya yasingekuwepo.
Watu wengi sana waliumizwa na kile kitendo ambacho kilichofanyika tarehe 8, mchezo kutokupigwa, na watu wengi wakaenda mbali wakasema Simba Sport Club kwa ukubwa wake barani Afrika angeonyesha ukubwa wake, angecheza mchezo alafu masuala mengine angefuata huku nyuma, ya mfano masuala mengine ya sheria.
Hivi wewe hilo unalikubali wewe kama wewe mwandishi kwamba mtu kafanya kosa alafu asema mimi namsamehe mwaka wote tutajijadili? Inawezekana hiyo?
Mbona kuna ile swala la Pamba Jiji, Simba alipigwa na kupigwa kabisa na hakufanya mazoezi, Simba alitolewa kabisa.
Sakata la Pamba na Simba ni vitu viwili tofauti. Na sakata la Yanga tofauti. Alafu vile vile lazima uelewe mechi ya Yanga na Simba ni tofauti ya Simba na Pamba. Ni vitu viwili tofauti. Wasiegemee huko, wasitafute sehemu ya kujitetea. Waliofanya ni ujinga na ni uzembe. Watu wamepata hasara, makampuni yamepata hasara, mashabiki na wapenzi na wanachama wamepata hasara.
Wanasema chanzo ni nyie, hasara yote ubaya ubwela.
Chanzo ni Yanga, kwa sababu wao ndio walikuwa wenyeji wa mechi. Wangelijua hili wasingefanya ujinga huu. Na mimi nakuhakikishia ndugu mwandishi. Ndio maana ilifikia mahala wamekaa miaka 26 hawachezi makundi.
Wamekaa
Miaka 26 hawachezi makundi.
kwa hivi vinavyoendelea.
Kwa sababu gani? Wakifikia hatua wanapata viongozi wamenyooka, Yanga wanayumba. Wao washazoea magumashi magumashi yani.
Kwa hiyo viongozi wa Yanga wamenyooka.
Wakipata viongozi wa mpira walionyooka, kwa mfano mamlaka ya mpira, Yanga wanayumba kwa sababu Yanga washazoea kubebwa bebwa. Huo ndio ukweli.
Okay, shukrani.
Hayo, asante sana.